Baada ya video hizi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, wengi walitarajia kumpokea Raila Amolo Odinga kwenye uwanja wa ndege wa JKIA, huku wengi wakiwa na dhamira ya kufananisha kukaribishwa kwake nchini na kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku wengi wakifuatilia peji zake ambaye yuko karibu na yeye, daktari wa kifamilia pia ambaye ni mtoto wa kuweza kuadaptiwa, mtoto wa Odinga family, ambaye alikuwa anatuma picha hizi mara kwa mara kwenye mtandao wa kijamii. Je, picha hizi zilichukuliwa kabla ya baba kufa au zilichukuliwa muda wa kitambo? Kwenye video hii ndipo wengi waliamini kwamba kinara aliyekuwa wa upinzani au kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hayupo tena. Baada ya sanduku hili kuwekewa bendera ya Kenya, machozi yaliweza kumwagika wengi, baadhi yao wakiwa mawaziri waliopewa nyadhifa za kuongoza katika serikali ya Ruto. Mawaziri mbalimbali kutoka nchini Kenya walielekea kule India ili kuweza kupokea mwili wa kinara Raila Amolo Odinga. Kilichorudishwa nyumbani kwa Ida Odinga, mkewe Raila Odinga, ni ishara ya kofia hii. Mwanawe Ida Odinga akimrudishia mamake kofia hiyo na kumweleza kwamba baba hayupo tena. Mawaziri pamoja na marafiki mbalimbali wakiungana huko India ili kuweza kupokea mwili wa Raila Odinga. Mwanawe Ida Odinga aliweza kuelezea kwamba alimuuguza babake mpaka wakati wa mwisho alipoiaga mikononi mwake. Sura za sintofahamu zikionekana sehemu hiyo, huku wakiamini kwamba Raila hayupo tena. Basi ilikuwa nafsi ya kumrudisha nyumbani, ila mabaki tu. Hello, hello everyone. I hope you're doing fine. It's a fine moment, fine morning that we have to speak something and people have to listen. Raila Odinga is no more. He has been buried already. Uhuru Kenyatta amerudi kwa boma ya Raila Amolo Odinga. We don't know what they're planning. So let's go to the main point ambayo imenifanya ni record hii video. Number one, let me install the mic poa to be very comfortable. Now, kuna There are a lot of words ambazo zina speculate kwa internet concerning yule daktari alikuwa anatibu Raila Odinga. There are some things, guys, we need to speak the truth. Kuna huyu jamaa mwenye ako na asili ya Kiislamu ambaye ni alikuwa personal doctor wa Raila Odinga, but according to the investigation Shims Media wamefanya, we have realized that he is an adopted son of Odinga's family and he was in charge of Baba's life both in hospital and at home. So hizi video ambazo zinasambaa kwa mtandao wa TikTok concerning Baba akiwa India akiwa mgonjwa, guys, do you think those videos were captured during the time Baba amekuwa nje? Definitely, hapo ndio penye maswali mengi yanaanzia. One of the question is, the last time Baba spoke in public about the where ODM stands and what they are aiming in 2027. That is the last time people saw Baba kwa podium akiongea. Then kidogo kidogo rumors started spreading that Baba is no more. So wanasema dalili ya moto ni moshi. Could it be that hiyo dalili ya moto ambayo hiyo dalili ya moshi ambayo wakina mpaka watu wengi wakina Maverick Aoko, Shims wanasema kwamba Raila is dead, tukapost everywhere that Raila is dead. Was it true that Raila alikuwa amekufa that time? That is where many questions zina rise. And according to the videos, when you watch these videos ambazo zina speculate across the internet, uta realize that there's something fishy that we are not being told. Number one, after Raila ametoka ku have a press conference ya ODM akisema about their standing and whom they will support as ODM in 2027, Raila started going missing. So ghafla bin vu, Lee Funeral Home kulikuwa na heavy security. Are those videos the heavy security? Zipo, ziko. Even some of the videos ambazo na share hapa, those videos, they don't have a copyright claim. Why? Who knows if we have intelligence wenye wanatumia direct videos? Maybe we do. So pale Lee Funeral Home kuliekwa very heavy security. Was it that Baba alikuwa amekufa and it was not necessary kutangazia Kenya that Baba was no more, so ilikuwa apelekwe nje, then waanze kutupostia video za kitambo Baba akiwa India that Baba anaendelea poa, Baba is doing well, yet Baba alitoka Kenya kama amekufa? Or was there something that the government wanted to clear out? Because the moment William Samoei Ruto, our president, and announced to us that Raila Amolo Odinga amekufa, he signed a clause. Kuna kitu Ruto amesign, na so far since the death of Raila Odinga amesign vitu kama tatu. So guys, there are stories which are coming and they are cooking. Nyinyi lenyu ni jicho tu. We are not afraid. We are going to reveal everything. If Baba really died his death, it is going to be said. And if there is anything that tampered with Baba's life, we are going to say it here. If it is being summoned, well and good. Let us be summoned. But the truth must remain to be the truth. Bye bye.